Leo sasa nataka nizungumzie nyaraka tatu ambazo kila organization inabidi iwe nazo ili iweze kufanya kazi zake kwa tija. Sisemi kwamba usipokuwa nazo ufanye kazi, lakini ukitaka kufanya kazi kwa tija kama organization ambapo uonyeshe impact kwenye jamii unayohudumia, lakini kama taasisi ya umma pia, kwa mfano kwenye government uonekane na wewe una mchango, inabidi wewe una nyaraka tatu za msingi, na hizi ni kwa nani zote, iwe taasisi ya umma au iwe taasisi ya binafsi, hasa kwenye NGO kwa mfano, na kwenyewe ni nyaraka ambazo ni lazima ziwepo ili NGO iweze kuexist. Kwa hiyo ni kwa organization yoyote. Nyaraka ya kwanza ni strategic plan. Strategic plan ni document ya msingi sana kwa taasisi yoyote ile. Najua kwenye sekta ya umma strategic plan ni kama tayari kuna mwongozo kutoka Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma kuhusu taasisi kuwa na strategic plan, na ni moja ya document ambayo inahitajika kwenye michakato ya budget na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni document ambayo kwenye taasisi za umma wengi wanazo. In case ukiwa huna, kuwa na strategic plan ni document ya msingi sana. Sasa kwenye private sector, kwa mfano kwenye NGOs, NGOs nyingi zinaanzishwa, unakuta wanaishia kuwa na katiba, hawana strategic plan. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta hazifanyi vizuri. So document moja ambayo ni muhimu kuwa nayo kama organization ni strategic plan, ambayo in short strategic plan ni document ambayo ina guide, kama inavyoitwa strategic plan, ni document ambayo ina guide namna ambavyo organization ita optimize au itafanya resource allocation kwa ajili ya zile priorities zilizoziweka. Maana ni document ambayo inaainisha priorities za taasisi ambayo inabidi iwe ina link na maendeleo malengo makubwa ya maendeleo ya taifa kama ni za serikali, lakini kama kwa NGO hata ya kidunia pia. Alafu kwa hiyo ina describe long term plans za organization strategically, ndio maana inaitwa strategic document. Na ni document ambayo pamoja na mambo mengine mengi sana inakuwa imeainisha mission ya organization, kwa maana ya organization kwa nini ina exist. Kwenye mission itakuwa imesema kwa nini hiyo organization yako ina exist. Kwa za umma ni rahisi sana kwa nini ina exist, waga inakuwa nyingi zimeanzishwa kwa mujibu wa sheria, kwa hiyo inakuwa clearly imekuwa stated kwenye sheria pale kwa nini hiyo organization imeanzishwa. Lakini kwenye private sector, kwenye NGOs, wao ndio wanabidi waseme why, na wenyewe wanatakiwa wana mission yao iseme kwa nini hiyo organization ina exist, ambayo in most cases kwenye katiba nyingi hizo mission zipo. Lakini kitu cha pili kinatakiwa kiwepo, inaitwa vision statement, vision ya organization inayosema organization ina ambition ya kuwa nini, inataka kwenda wapi ndani ya muda fulani. Hiyo ni document ambayo hiyo ni component nyingine. Kwenye strategic plan pia kunatakiwa kuwe kuna vitu vinaitwa core values. Core values ni vitu vya msingi viwepo ambavyo vinaonyesha ni beliefs zipi ambazo taasisi itakuwa inazifuata katika hicho kipindi ambacho imejipamba, imesema inataka kutekeleza strategic plan yake. Kwa hiyo tena hiyo ni kitu cha msingi sana kuwepo. Then baada ya hapo kutakuwepo kuna strategic objectives, ndio yale malengo makubwa ambayo yanatakiwa yatekelezwe kwenye kipindi husika. Kunatakiwa kuwe kuna strategies na kunatakiwa kuwe kuna performance indicators. Hiyo ni document ya kwanza ya msingi sana kuwa nayo. Baada ya kuwa na strategic plan, kuna haja sasa pia ya kuwa na monitoring and evaluation plan. Very unfortunately, kwenye taasisi nyingi wanachanganya M&E plan na M&E matrix. Kwa hiyo wanakaweka tu kama ka component kwenye strategic plan kanaitwa M&E plan, lakini in fact ile sio M&E plan, ni M&E matrix, ambapo M&E plan ni document ambayo inaelezea namna gani taasisi itajifanyia tathmini na ufuatiliaji katika utekelezaji wa hiyo strategic plan. Kwa hiyo inakuwa very wide document, inaelezea Taasisi itatekeleza vipi, inaonyesha linkage kati ya utendaji wa taasisi na jinsi ambavyo inaleta impact kwenye jamii, inaainisha nani atafanya nini ili kuhakikisha mpango mkakati unatekelezwa. Kwa hiyo ina vitu vingi sana hiyo M&E document, very important document ambayo inabidi iandaliwe kama separate document mara tu baada ya kukamilisha kuandaa strategic plan. Ukifanya hivyo, una uhakika wa taasisi yako kuwa inafanya result based management. Unafanya kazi kwa kuangalia, unakuwa result oriented. Document ya tatu ambayo inabidi iwepo kwenye kila organization inaitwa ni sustainability plan, ambapo sustainability plan in short ni document ambayo inazungumzia jinsi gani taasisi itaendelea kuwa sustainable, kujisustain, kuwa endelevu. Kuwa endelevu kwa maana ya kama organization uwezo wake wa kuendelea kutoa huduma au kutoa products kwa wale wadau wake kwa kiwango kile ambacho wadau wanategemea au zaidi ya kile ambacho matarajio ya wadau. Kwa hiyo in short ni kuangalia jinsi ya kuwashikilia wadau wako ili siku moja wasikulalamikie. Hiyo ndio aspect ya kwanza. Kwa hiyo tunaita hiyo ni programmatic sustainability. Lakini ya pili tunaiangalia sustainability kwenye sustainability plan, tunaangalia sustainability kwa aspect ya financial sustainability, ambapo hapa tunaangalia uwezo wa taasisi kutap various resources of revenue ili ambayo itaiwezesha organization kuendelea ku undertake zile functions zake kwa madhubuti, kwa tija zaidi, ili uweze kufanya vizuri zaidi. Hiyo tunasema ni financial sustainability. Lakini pia tunazungumzia aspect ya institutional sustainability. Institutional sustainability ni uwezo wa taasisi sasa kuwa na structures na kuwa na governance ambayo sasa itaiwezesha hiyo organization kurespond kwenye shifting priorities. Unajua sifa ya clients, wawe wa public sector, wawe wa private sectors, huwa wanakuwa wana shifting priorities. Kwa hiyo lazima organization iwe imejipanga, priorities zikishift, wewe unaweza ukajialign vipi. Kwa mfano sasa hivi trend imebadilika sana, watu wengi wanapenda online services. Kwa hiyo kama organization lazima uwe umejipanga hapo hapo ulipo kwa huduma unazozitoa, uanze kutoa huduma kwa njia za kimtandao. Ndio maana unakuta kuna massive investment kwenye masuala ya ICT sasa hivi, kwa sababu shifting wale na client priorities zimeshift. Kwa hiyo ndio sustainability plan. Sustainability plan ni plan ambayo inaonyesha document hiyo ni document ambayo inaonyesha jinsi gani organization inataka kuendelea kuwa endelevu. Document ya mwisho ya nne kwa umuhimu kuwa na taasisi, kwa kuwepo kwenye taasisi, inaitwa ni resource mobilization strategy. Resource mobilization strategy sasa yenyewe zina linki sana na sustainability plan, kwa sababu kwenye resource mobilization sasa unasema yes, ili niwe sustainable, haya ndio ninayotakiwa niyafanye. Lakini sasa kwenye resource mobilization strategy au tunaita RMS, kinachofanyika taasisi inajipambanua jinsi gani itagrab hizo resources za ziada tofauti na hizi kwenye normal. Na resource mobilization strategy tuna insist kuangalia resources beyond zile resources za kawaida. Kama una vitozo, kama sijui unavipokea VOC, kama sijui unapokea yani wale ambao tayari unao huwazungumzia wao, wanazungumzia tu kwa maintain, alafu sasa unatafuta resources nyingine, na resources hapa zinakuwa zinazungumzia kwa upana wake. Unaangalia financial resources, jinsi ya kuzigrab, unazungumzia jinsi ya kugrab human resource, unazungumzia jinsi ya kugrab material resource, zote kwa ujumla wake unasema sasa hizi unakuja na resource mobilization. Ndio maana kwenye document hii vitu vya msingi huwa vinafanya, kwanza unajifanyia pia scanning kwa maana ya resources, alafu unakuja unaangalia, unasema mapping, wale partners mapping au wanatumia donor mapping. Huwa sipendi sana kutumia neno donor kwa sababu donor siku hizi tunazungumzia partners, ni watu ambao tunafanya partnership nao. Kwa hiyo una map kwa maana wana interest zao, na wewe unaangalia jinsi gani unaweza ukazi Ukazi address hizo. Most cases sustainability plan huwa inazungumzia unailinki taasisi yako na malengo makubwa ya kidunia. Kama sasa hivi tunazungumzia SDGs, unalinki taasisi yako wapi, taasisi yako unaiona ina fit kwenye Sustainable Development Goals, ambapo ukifiti pale manake unaweza uka attract donors, unaweza uka attract partners, mkapartner, mkafanya mambo makubwa tofauti na yale ambayo unayafanya kama routine. Sustainability ndio ina maana hiyo, na sio kama wachache ambavyo wanainarrow sustainability kwa maana ya environmental sustainability. Ni component moja tu kwenye SDGs. SDGs ziko 17. Kwa hiyo ni document pia ambayo inabidi iwepo kwenye taasisi, sustainability plan. Document nyingine inakuwa tunaizungumzia, inatakiwa iwepo, inaitwa Resource Mobilization Strategy. Resource Mobilization Strategy ni document ambayo inaonyesha sasa namna gani taasisi sasa inaweza ikajisustain kwa kuwa na resources za kutosha. Kama nilivyosema, unaangalia zile resources ambazo unazo pia ambazo unaangalia, alafu unasema nitazi grab resources zipi zingine, ambapo kwenye resource mobilization strategy una widen scope, unaondoka kutoka kuzungumzia fedha unaenda kuangalia resources kwenye aspect zake zote, vitu kama financial resources, vitu kama human resources, material, vyote kwenye hiyo resource mobilization strategy lazima zielezewe vizuri. Na unasema kwa hiyo kwenye hiyo document kitu kikubwa huwa kinakuwa ni kufanya scanning, kufanya tunasema donor mapping. Ukifanya donor mapping unafanya kitu kinaitwa donor cultivation, jinsi ya kuwa cultivate donors uweze kuwawini na mwisho wa siku mwanze kupartner. Na in fact siku hizi hawaiti donors, wanaita partners. Ndio maana unakuta hata wanasema ni development partners, kwa sababu na wenyewe kuna vitu wana benefit kutoka kwetu. Kwa hiyo tunakuwa tuna partner na sio wanatudonate kila kitu. So hizo ndio document nne ambazo kila taasisi inabidi iwe nazo. In case hauna na unahitaji kupata hizo document, tunaweza tukasaidiana kuzitengeneza. Unaweza kuwasiliana na sisi kwa namba 0752 02 67 63, tutakuguide jinsi ya kutengeneza hizo document.